Ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya inamshikilia Mwalimu Mkuu wa Shule ya Msingi ya Nyeregete Bwana Adelhard Mjingo mwenye umri wa miaka 44 kwa kosa la kutaka rushwa ya ngono kutoka kwa mwanafunzi wake mwenye umri wa miaka 14 kinyume na kifungu cha 25 cha Sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa namba 11 ya mwaka 2007. TAKUKURU ilipokea taarifa kutoka kwa raia mwema kuwa mwanafunzi wa shule ya msingi ya Nyeregete amekuwa akiombwa rushwa ya ngono na mwalimu wake mkuu kwa ahadi ya kumsaidia katika mtihani wake wa darasa la saba, na mwalimu huyo alikuwa amemtishia mwanafunzi huyo kuwa endapo angemkatalia kufanya naye mapenzi angefanya kila liwezekanalo ili aweze kuhakikisha kwamba amemfelisha kwenye mtihani wake wa mwisho wa darasa la saba. TAKUKURU baada ya kupata taarifa hiyo ilifuatilia na kujiridhisha na taarifa hiyo iliyotolewa na kuamua kuweka mtego na kufanikiwa kumkamata mwalimu huyo siku ya tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka huu 2020 ndani ya nyumba ya kulala wageni ya guest house iitwayo Executive iliyoko Rujewa Mbarali. Baada ya kufika chumbani, kabla hajatekeleza azma, makachero wa TAKUKURU ambao walikuwa wakifuatilia tukio hilo waliweza kufika na kuingia kwenye kile chumba na kumweka chini ya ulinzi mwalimu huyu. Uchunguzi wa tuhuma hiyo unaendelea kwa mujibu wa sheria, na baada ya kukamilika hatua zitachukuliwa dhidi ya mtuhumiwa ikiwa ni pamoja na kumfikisha mahakamani. Kukamatwa kwa mwalimu huyo ni matunda ya uanzishwaji wa klabu za wapinga rushwa mashuleni na vyuoni. Kwa hiyo kwa kitendo chake yeye cha kutaka rushwa ngono kwa mwanafunzi huyu au wanafunzi wengine inasababisha athari kwa wale wanafunzi. Kwanza kisaikolojia, yule mwanafunzi anakuwa ameshaathirika, na pia mwanafunzi anaweza akapata mimba akamkatishia masomo yake na ndoto zake, na pia inaweza kumsababishia magonjwa ya ukimwi na magonjwa mengine, na pia kuathiri uchumi, kwa sababu tunategemea hawa wanafunzi wawe ni taifa la kesho. Lakini akimkatisha ndoto yake leo, ina maana hata uchumi tunaposema ni hujumu uchumi, inakuwa imekatisha uchumi na maendeleo ya taifa letu. Asante.